Yanga ameweka taarifa kuhusiana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, amzungumzia Hassani Bumbuli ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi na aliweza kuweza kufikishwa kwenye mikono ya TFF kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Na Yanga wakaweka wazi kwamba watakata rufaa dhidi ya adhabu au kuhusiana na yale mashtaka ambayo yalikuwa yanamkabili. Sasa taarifa njema ni hizo kwamba rufaa imekubaliwa na pia maamuzi mengine ambayo yameweza kuweza kutolewa kuhusiana na Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari. Najua watu watakuwa wamemisi, hasa mashabiki wa Yanga kwenye idara hiyo. Tulikuwa tumezoea kuweza kumsikia, lakini kwa kipindi kama cha miezi miwili hivi hakuwa katika sehemu yake ya kazi kwa sababu ambazo ziliwekwa wazi na ile kesi ambayo ilikuwa ina mkabili. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza tunaanza kufuatiliana, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini kama wewe ni miongoni mwa wale ambao wapo siku zote hapa, basi uko sehemu sahihi, kwa sababu kuna taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha na zitaweza kukufikia hapa kwa urahisi zaidi. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, lakini pia watu wengine wa karibu yako, waambie kwamba hapa ndo sehemu sahihi ya kuweza kuyafahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Na good news au taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na Hassani Bumbuli ambaye taarifa zilizothibitishwa ni kwamba ameachiliwa huru na kesi yake au adhabu ambayo ilikuwa inamkabili, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba imeweza kuweza kutenguliwa mara baada ya rufaa ambayo Yanga waliweza kuweza kuikata pale kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, naizungumzia TFF. Nimekukumbusha kwamba kama mwezi mmoja hivi au miezi miwili iliyopita, taarifa zilitolewa kuhusiana na mkuu huyo wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli ambaye alifungiwa kujishughulisha na soka kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kuweza kutolewa, na taarifa hiyo ilitolewa na shirikisho kwa maana TFF. Alifungiwa kwa miaka mitatu au kipindi cha miaka mitatu, na hii ilitokana na tuhuma za kutokutii uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Wacha nikukumbushe kwenye taarifa ambayo waliichapisha shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, nao wazungumzia TFF mara baada ya uamuzi ambao waliweza kuweza kufikia siku hiyo au kile ambacho waliweza kuweza kukiamua. Taarifa ilitolewa ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza, kwa hiyo ni mwezi mmoja tu uliopita, na taarifa hiyo ilitolewa kwenda kwa vyombo vya habari. Iliandikwa hivi: Kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limewafungia viongozi wawili wa mpira miguu baada ya kupatikana na makosa ya kimaadili. Katibu mkuu wa Lipuli ilikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alifungiwa kwa mujibu wa kifungu cha 73 mabano 4 wa mwongozo wa maadili. Lakini pia ofisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassani Bumbuli na yeye alifungiwa kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka mitatu chini ya kifungu cha 73 mabano 8 A cha mwongozo wa maadili wa TFF toleo la 2013 la kutokutii uamuzi wa kamati ya maadili dhidi yake. Mlalamikiwa Hassani Bumbuli alishtakiwa kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili uliokuwa umetolewa dhidi yake. Ilikuwa ni Septemba 28 mwaka 2020, akipatiwa uamuzi wa kamati ya maadili wa kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 za kutokufanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Uamuzi huo ambao haukuweza kutekelezwa wala kuweza kukatia rufani. Vile vile hayo ndio ambayo maamuzi yalitolewa. Nimekukumbusha ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. Sasa taarifa ni kwamba kiongozi huyo au mkuu huyo wa idara ameachiliwa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na Yanga, kamati ya rufaa ya maadili ya TFF imetengua adhabu ya afisa habari wa klabu yetu Hassani Bumbuli, na sasa yupo huru kuweza kuwatumikia wananchi. Kumbukwe Bumbuli alifungiwa kujishughulisha na masuala ya soka miaka 3 na kamati ya maadili ya TFF. Karibu tena mwananchi, ndivyo ambavyo Yanga wameandika kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram rasmi kabisa. Lakini pia kwenye ukurasa wa Hassani Bumbuli, yeye mwenyewe ameonekana kushukuru na kuweza kufurahia, hatimaye amerudi tena kazini sasa, tunasema hivyo. Na pia kulikuwa kuna malalamiko au kulikuwa kuna maoni tofauti tofauti ya baadhi ya wadau wa soka walikuwa wakizungumza kuhusiana na Hassani Bumbuli na kusema kwamba mbona kama uongozi wa Yanga haukuweza kutilia maanani na yeye aliadhibiwa akiwa anaitumikia Yanga au akiwa yupo kazini, tunasema hivyo. Nafahamu mtu akiwa kazini maana yake ni kwamba chochote ambacho kinatokea kwa asilimia fulani pia ofisi lazima itaonyesha kushughulika kwa hapa na pale au kuonyesha ushirikiano tu ili mradi waweze kutatua tatizo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanalizungumzia hilo, lakini juma lililopita makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela alieleza wazi kwamba watu wanazungumza wasichokijua na wao wako pamoja na Hassani Bumbuli tokea tatizo lilivyotokea hadi wakati ambao alikuwa bado hajaachiliwa, walikuwa wakiendelea kuweza kushirikiana naye kwa pamoja, na hatimaye rasmi ameweza kuweza kuachiliwa na sasa yupo huru. Rufaa na mambo mengine yote nafikiri ameweza kutenguliwa. Asante sana kufuatilia kwamba imekuwaje. Nafikiri TFF atatoa taarifa rasmi kuhusiana na uamuzi ambao umefikiwa, kwa sababu taarifa kama hizi lazima zije official bwana. Yaani sio tunaona tu, lazima taarifa ije ikiwa ni rasmi kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba litatolewa ufafanuzi kuhusiana na hilo. Lakini taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka, karibu tena kazini, kwa sababu hata Haji nilimsikia wakati fulani naye akizungumza kwamba alikuwa anatamani kuendelea kufanya kazi na Bumbuli, sasa amerejea kama kawaida, kama namnukuu vizuri kwenye moja kati ya kile ambacho amewahi kuweza kukizungumza. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako, karibu sana, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.